Kifungu cha 79 kina marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa napendekeza hiki kifungu cha 79 kifutwe chote, kwa sababu tusiliingize hili taifa kununua vitu chakavu, vitu ambavyo vinahusu maisha ya watu. Tukanunue train chakavu, tukanunue meli chakavu, tukanunue ndege. Vitu hivi vyote vinaenda kubeba maisha ya watu. Sasa kama taifa tusiingie huko, kwa sababu hata sasa hivi hata usimamizi tu wa hivi mpya tumelalamika sasa hivi majuzi, hata ndege mpya tulizozinunua tumelalamika kwamba kuna baadhi ya ndege zilikuwa na kasoro. Sasa leo huu ujasiri wa kwenda kununua ndege zilizotumika, ndege chakavu, tunautoa wapi? Mheshimiwa Spika, muda ni mfupi, lakini ninachoomba kwamba bunge lako lilizie, tuondoe haya mambo ya uchakavu, twende tukanunue vitu vipya badala ya kununua hivi vitu vichakavu ambavyo vinaweza kutuletea matatizo makubwa. Kwanza tuna matatizo makubwa, hata ubora wake utauasesi vipi? Thamani ya mradi, kwanza thamani ya kama ni ndege unanunua, hiyo thamani utaipata wapi ya kichakavu? Ubora utauasesi vipi? Garantia ya hiyo ndege au hiyo meli utaipata wapi? Sasa kama tunapigwa vipya, tuje tuingie tena kwenye vichakavu? Mheshimiwa Spika, sikushauri bunge lako liingie kwenye rekodi ya kutunga sheria mbaya, lakini ya kutunga sheria ambayo mwisho wa siku itaenda kuleta madhara makubwa kwa Watanzania. Hii ibara ya 79 tuifute kabisa, na tutaendelea kuinvite hata watu wengine wataleta, hata wa madawa watasema hata CT scan na zenyewe tunanunua zilizotumika, hata majokovu ya hospitali na yenyewe tununue yaliyotumika. Mimi daktari wangu aliwahi kununua jokovu lililotumika akatuibia pale halmashauri. Baadaye na yeye Mwenyezi Mungu akamchukua akapelekwa kwenye ile jokovu akaoza na yeye kama walivyokuwa naoza wengine. Mheshimiwa Spika, tusitende hii dhambi kwa Watanzania, tufute hiki kipengele. Kama serikali ina sababu za msingi ya kuleta hiki kipengele, ilishawishi bunge kwa njia nyingine kwanza kabla ya kuingiza kwenye sheria.
Waheshimiwa wabunge, hiki kifungu cha 79 serikali imeleta marekebisho. Imeongeza kifungu kidogo cha 6 ambacho mwanzo hakikuwepo. Kifungu cha kidogo cha 6 kinasema kanuni zitakazotengenezwa kwa madhumuni ya utekelezaji wa kifungu hiki zitaainisha miongoni mwa masuala mengine sifa na vigezo vitakavyozingatiwa na taasisi nunuzi wakati wa ununuzi wa vichwa na mabehewa ya treni, meli au ndege zilizotumika. Na ukisoma kifungu kidogo cha 3 kinasema baada ya kupokea maombi kwa mujibu wa kifungu kidogo cha 2, waziri ataunda kamati maalum ya ushauri wa kiufundi itakayokuwa na watu wenye taaluma, ujuzi na uzoefu unaohusiana na ununuzi husika. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tutoe fursa. Nakumbuka, sijui kama wote tunakumbuka, kuna mabehewa yalinunuliwa ama kuna mabehewa yalinunuliwa? Nadhani sasa hiki kifungu ndio kinatoa nafasi ya sio tu kwa ajili ya mabehewa na vitu vingine ambavyo vitaonekana ni bora, kama sisi tunavyonunuaga magari yale. Sisi si tunanunua magari jamani ambayo yametumika ama? Naona kuna watu wanatingisha vichwa kuashiria wanaendesha magari mapya wote. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba waheshimiwa wabunge tusikilizane vizuri ili tuelewane vizuri kwenye jambo hili. Iko hivi, kama ambavyo umetuongoza, tunapitia kipengele kimoja baada ya kingine, kwa sababu hii sheria hatufanyi tu marekebisho, tunatunga sheria mpya. Sasa hii sheria hii tunayoiongelea hii namba 79 sio sheria mpya, ni sheria iliyokuwepo kwenye sheria ya zamani. Hiki kifungu tunachokiongelea hapa si kipya, si kwamba sasa serikali inataka kutunga sheria kuruhusu Mabehewa yaliyo used, vichwa vilivyo used, na vyote kama ilivyoelekezwa. Hii ni sheria ambayo, hiki ni kifungu ambacho kilikuwepo kwenye sheria ya zamani na kimekuwa kikitumika, na sasa tumeweka kipengele cha sita kipya ambacho tunataka kubainisha kwenye kanuni usimamizi wa karibu zaidi. Na Mheshimiwa Spika, hapa tunatunga sheria ambazo zitakuwa sheria za nchi, na masuala haya tunayoyatungia sheria yanahusisha serikali na yanahusisha sekta binafsi, lakini pia tunaongelea vitu ambavyo ni vikubwa. Ndio uliokuwa msingi zamani walipoweka hii sheria. Yaani tunaongelea vile vitu ambavyo ni vikubwa. Ukizima kabisa dirisha la kupata vitu vya aina hiyo, kuna wakati vitu hivyo vitapatikana, lakini sheria itakuwa umefunga mikono na hujaweka dirisha lolote la kupitia hivyo. Kwa hiyo kikiwa hata kwenye maeneo mengine tumewekaga hivyo, kikiwa kinaonekana hakina uhitaji hakitumiki. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mheshimiwa Spika, ukiziba kabisa dirisha hilo nani yake katika utaratibu, katika actual cost, tunaweza tukatengeneza matatizo. Kwa hiyo sheria hii, kifungu hiki kilikuwepo, tunaongezea kanuni ambayo itaweka usimamizi wa karibu zaidi ambao ndio uliokuwa unafafanua. Na katika siku zilizopita, miaka iliyopita, hiki kimekuwa kikitumika.